Kitambo hata kabla ya kutumia magari yenye taa za vimulimuli na ving'ora, binadamu walikumbana na changamoto ya kuwawahisha wagonjwa au waliojeruhiwa kutoka kwenye hatari na kuwapeleka sehemu yenye usalama. Katika maisha ya Ugiriki ya kale na Roma, askari waliojeruhiwa katika uwanja wa vita walikuwa wakibebwa kwenye machela zilizobebwa na watu kadhaa. Ambulensi hizi za zamani zilikuwa nzito na hazikuwa na spidi, kwani ni watu walitakiwa kukimbia, ambao mara nyingi pia walikuwa wakishambuliwa, lakini ziliokoa maisha. Rekodi zinaonyesha kwamba wakati wa vita, majeshi yalikuwa na timu zinazojitolea ambazo kazi yake ilikuwa ni kuwachukua wapiganaji waliojeruhiwa na kuwatoa katika uwanja wa vita. Huko Ulaya katika karne ya kati, yani medieval, mikokoteni ya farasi ilianza kutumika kama ambulance kusafirisha wagonjwa waliotakiwa kupelekwa umbali mrefu. Hata hivyo, mikokoteni hii mara nyingi haikuwa na utulivu ambao mgonjwa alitakiwa upate. Pia kulikuwa na huduma ndogo za matibabu akiwa njiani, hivyo wagonjwa wengi wakawa wakipoteza uhai. Yawezekana ulishawahi kujiuliza historia ya ambulance ikoje? Ni lini hasa watu walianza kuzitumia na ilikuwaje tukafika hapa tulipo? Katika video hii nimekuandalia historia kamili ya ambulance kuanzia tulipotoka mpaka hapa tulipo. Jambo la kufanya kwanza ni kulike video hii, kisha kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hatua moja kubwa katika masuala ya ambulance ilikuja wakati wa vita vya Napoleon mwanzoni mwa karne ya 19, ambapo daktari Mfaransa aliitwa Dominique Jean Larrey alileta mapinduzi ya dawa pamoja na mfumo wa matibabu katika uwanja wa vita. Mtaalamu huyu alianzisha kitu kilichoitwa The Flying Ambulance. Huu ulikuwa mfumo wa farasi kadhaa wanaopita katika uwanja wa vita na kuwachukua wanajeshi waliojeruhiwa na kuwapeleka katika hospitali zilizo karibu. Hii iliboresha sana matibabu na kuokoa maisha, kwani mfumo huu ulikuwa bora kuliko machela zilizobebwa na watu. Kufikia katika miaka 1800, hospitali na miji ilianza kuandaa huduma maalum za ambulance, ingawa nyingi bado zilitumia farasi, na changamoto iliyobaki ni spidi ya kumwahisha mgonjwa na utulivu, haswa katika maeneo yenye watu wengi au barabara mbaya. Kadiri miaka ilivyozidi kwenda, barabara zikaanza kujengwa na hatimaye magari ya moto yakaanza kutumika. Kuwasili kwa magari ya moto mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20 kulizua mapinduzi katika namna ya wagonjwa na majeruhi wanavyosafirishwa. Ghafla, mikokoteni ya kukokotwa na farasi ikabadilishwa na sasa watu wakaanza kutumia mashine zenye kasi zaidi, zenye uwezo wa kutembea mwendo kasi katika mitaa ya jiji na kwa umbali mrefu, na mashine hizi zikaitwa motokaa. Mojawapo ya ambulensi za magari ya kwanza kabisa zilionekana miaka 1899 huko Chicago, ambapo ambulensi zinazoendeshwa na umeme zilitumika kubeba wagonjwa kwa kasi zaidi. Mafanikio ya kweli katika hili yalikuja baada ya magari yanayotumia petroli kuanza kutumika. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia, majeshi yaligundua kwamba ambulensi za gari zilikuwa muhimu kwa kuhamisha askari waliojeruhiwa kutoka uwanja wa vita hadi hospitali. Ambulensi hizi hazikuwa vifaa vya kusafirishia tu, bali kutoa huduma ya msingi ya matibabu njiani. Wagonjwa walihudumiwa na matabibu kabla hata ya kufika hospitali. Hata baada ya vita, huduma hii ikawa maarufu. Miji mingi ikaanza kununua magari yenye nafasi kubwa na vifaa vya kuweza kumhudumia mgonjwa au majeruhi akiwa njiani. Mpaka kufikia mwishoni mwa miaka 1940, ambulensi zikawa na vifaa vingi kama vile mitungi ya gesi za oxygen kwa ajili ya mtu kupumua na vifaa vya huduma ya kwanza. Wakati wa vita ya pili ya dunia, ulimwengu ulipata kujua kwamba ambulance ni zaidi ya usafiri wa kumtoa majeruhi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, bali ni sehemu muhimu ya kumpa matibabu ya awali ili kuhakikisha anafika hospitali akiwa salama. Hivyo mifumo ya kuhakikisha ambulance inakuwa comfortable na salama kwa majeruhi au wagonjwa ikaanza kutengenezwa. Ambulensi zikaanza kubuniwa zikizingatia mambo haya.
Hatua ya kwanza kabisa katika ambulance ilikuja baada ya uvumbuzi wa kitu kinachoitwa Advanced Life Support Ambulance. Haya ni magari yaliyotengenezwa kuwa kama hospitali inayotembea. Ndani yake kuliwekwa vifaa muhimu vya kuokoa maisha kama vile mashine za kupumulia, mashine za kushtua moyo wa mgonjwa au majeruhi, dawa za aina mbalimbali, vifaa vya kuhifadhi damu au maji kwa ajili ya majeruhi na wagonjwa ambao watahitaji huduma hizo. Lakini pia walianza kuwekwa wataalamu wa afya waliofunzwa kutoa huduma ya kwanza kwa haraka na uokozi wa maisha. Hapo awali ambulance hazikuwa na rangi maalum kama ilivyo hivi sasa. Nyingi zilikuwa na rangi kama magari ya kawaida tu, lakini siku zilivyozidi kwenda na magari kuongezeka, kukaonekana umuhimu wa kuwa na rangi itakayozitambulisha ambulance, na hapo ndipo zikaanza kupakwa rangi zenye mng'ao, iwe nyeupe, kijani au njano. Katika nchi nyingine, ambulance huwekwa mikanda ya kung'aa ili zionekane hata wakati wa usiku. Yawezekana unajiuliza kuhusu ving'ora vya ambulance. Je, vilitokea wapi? Ving'ora hivi kwanza vilikuwa vikitumika wakati wa vita, ambapo vilitumika kama mfumo wa kutoa onyo, iwe katika makambi ya kijeshi, viwanja vya ndege na hata sehemu nyeti zinazolindwa. Ving'ora hivi viliashiria kutoa tahadhari ya jambo la hatari linaloweza kutokea au jambo la muhimu. Na sauti hizi zimetengenezwa kitaalam ili kuweza kusikika kwa uzuri hata kama ni maeneo yenye kelele nyingine au za magari mengine. Sauti za ving'ora hivi hazifanani katika nchi zote duniani. Kila nchi huamua ni aina gani ya mlio watahitaji. Hili linaweza kuwa geni kwa wengi. Kuna baadhi ya ambulance hutumia aina ya kipekee ya matairi, na hii ni ili kuipa gari uwezo wa kupita katika maeneo ya aina mbalimbali, iwe barabara ya lami au mbovu. Katika nchi nyingi, madereva wa magari ya kiraia wanaelewa kwamba ni lazima kuipisha ambulance pale inapokuwa na mgonjwa ndani au inapoelekea kumchukua mgonjwa. Kulingana na taratibu za nchi, ambulance inaweza kuwa ya serikali au ya hospitali binafsi. Wengine hujiuliza kwa nini ambulance ina maneno yaliyogeuka? Jibu ni kwamba maandishi hayo yamewekwa ili yasomeke vizuri na madereva walio katika magari mengine barabarani ambao watatumia side mirror ili kujua ni gari aina gani inakuja nyuma yao, kwani si kila gari yenye king'ora ni ambulance. Kwa wengi tunapozungumzia ambulance, mawazo yetu hupelekea kwenye ambulance za magari, lakini hivi sasa kuna ambulance za angani. Hizi ni ndege ambazo hutengenezwa maalum kwa ajili ya kwenda kuchukua wagonjwa au majeruhi katika maeneo ambayo gari haiwezi kufika au maeneo ya mbali ili kumwahisha mgonjwa haraka hospitali. Tofauti na ilivyo kwa ambulance za gari, ambulance za ndege hazina ving'ora, isipokuwa huwa na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya uokozi wa maisha na huduma ya kwanza. Lakini pia wataalamu wa kutoa huduma hizo huwa humo humo kwenye ndege. Asante kwa kutazama video hii, na imani umejifunza jambo jipya, na ninakuombea afya ili usije kubebwa na ambulance. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.